Kwa majina naitwa Ali Said Gaucho, mimi ndio head coach wa Young Bulls.
Mechi imekuwaje leo?
Mechi imeweza kupata ushindi wa 5-0. Nimeshukuru na mafansi wangu pia nawapatia sana shukurani kwa hiyo support waliotusapoti leo kuweza kupata bao 5 kutoka kwa hao vijana wangu.
Pengine weakness za mpinzani zilikuwa wapi hasa?
Weakness za mpinzani ni kutokuwajibika tuseme. Juu yeye pia alipata chance alafu pia akazifanya nini, akazipoteza. Lakini kimimi nashukuru sana vijana wameweza kupata chance na wakazitumia faster faster, tukaweza kulead hii game.
Tumeona mastriker wako wawili mechi ambazo zimepita umekuwa mnachezesha pair ya strikers, mostly Bori na Mwalimu, na wote mechi mbili sasa wamepata magoli back to back. Unazungumziaje experiment yako hii?
Okay, kulingana na combination Bori amekuja, Alexi nimemzoea na timu pia imemzoea, lakini Bori walikuwa hawajamjua style anayocheza, so wameingiliana hawa striker wawili. Naona kule away Bori ni ana experience ya hizi game, namtumia sana huyo Bori kuhusiana na kuniulia hizi game. Endapo Bori ataweza kujaliwa tuue game kipindi ya kwanza ama cause, si lazima yeye afunge, lakini atusababishie, basi huwa ashatupatia njia ya kuwin hiyo game. Kama game ya last previous match ambayo yangu tulicheza hapo Nairobi na Rainbow, Bori naona ndio alikuwa wa kwanza kutangulia, akapiga bao moja ya kichwa, alafu Alex Mwalimu pia akabreki akafunga. Sasa hii combination yao siwezi waacha, although hawako fiti vile sana, lakini na hakika katika hii period venye twapumzika watarecover vizuri na nitaenda nao Nairobi, na nina hope hii ligi inaweza chukua. Bado na imani kubwa sana naweza chukua hii ligi.
Mwalimu amesema kuna vile hayuko fit na pia baadhi ya wachezaji kwenye kikosi chako hawako fit. Pengine tutarajie tutawajikaze tu hivyo hivyo tumalize msimu.
Okay, nashughulika sana mambo hospitali, mpaka nimeweza kuhire daktari akuja nitibia hao watu juu siwezi kufanya replacement saa hii, window zote zimefungwa. So I hope hizi siku mbili tatu ambazo tutapumzika, hao vijana watafanya nini, watarecover pamoja na daktari nimemwambia kuwe nao karibu sana. So na matumaini makubwa watarudi wakiwa wako fit. Wanipigie hizi mechi mbili, tukijaliwa naona tutakuwa tumetoka ligi, tuone kama tutaweza kwenda NSL.
Watu wana maswali kwamba zimebaki mechi mbili, tutarajie hizi mechi zitaenda down to the final match ama matarajio yako kama coach ni gani?
Okay, matarajio yangu ama matarajio ya kila mtu
Matarajio yako wewe kama coach?
ni kuwin, ya? Ni kuwin. Zile game ziko kule ni kuwin. Tukiwin hizo game tumwangalie huyu mpinzani wangu wa karibu ambaye ni Rainbow, nimwangalie naye atakuwa amestand vipi, maana yeye amenizidi kimabao tu, kimagoli yeye ako na magoli mengi kuniliko. Kwa hivyo juhudi sana mimi ni kufunga, nikiwin game nihakikishe pia nimelead kimabao, ndio itanipatia mimi hope kubwa kufanya nini ya kuwin. Mwanzo fresh tumeanza huu tumeweza kupata bao 5-0. Kwa hivyo hakuna bao letu moja hata limpunguzwa hapo. Maybe angepata bao moja pale angekuwa antutolea bao moja, lakini hakupata. Kwa hivyo bao 5 hizo tuhesabu. Ushaona, tukienda kule tufanye ninino bidii kule, jitihada vizuri, tuweze kuwin kule. Hivyo hivyo clean sheet, tutakuwa si tuko safe. Inshallah tutampata huyu ama tutampita, si tutakuwa tuko juu kwa ligi.
Morali baada ya mechi ya leo na baada ya mechi ya juzi, tunaona kwa nje morali ipo juu. Pengine unaweza kutuchorea tu taswira kidogo pale kwenye dressing room, morali iko vipi?
Okay, katika hii kambi yangu hapa morali mkubwa sana ambao nimesema mimi motivation. Naongea na bosi wangu anipatie motivation kubwa hao wachezaji wangu. Kila game lazima wa motivate vizuri. That's why ndio hii morali imekuja. I hope kila mtu yuko sawa katika mfuko wake. Zile shida shida nyingi zimefanya nini? Zimepungua. So niko imara kwa hiyo kitu.
Ndio hii wana mashabiki wangu pia wamekuja na nguvu na player pia anampata nguvu zaidi. I hope hizi game mbili kivyovyote tuwapatie ushindi mashabiki wetu na watusapoti sana, kwa sababu tutakuwa tuko away zote. Game za home nimemaliza leo.
Shukran sana coaches na kutakia kila laheri kwenye mechi zilizobaki.
Shukran.